Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Na kuletea matokeo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 29 baada ya mechi hizo kufanyika siku ya leo katika viwanja mbalimbali nchini Tanzania. Tukianza na mchezo wa kwanza ambao umefanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Young Africans wao wameibuka kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Katika mchezo huo goli la kwanza likifungwa na Joseph Gwede mnamo dakika 19, goli lingine likifungwa na Maxi Nzengeli mnamo dakika ya 49, goli jingine likifungwa na AzizKi dakika ya 91, na kujumlisha magoli 3-0 dhidi ya Tabora United. Kule mkoani Arusha, Simba Sports Club wameweza kushinda kwa goli 1-0 dhidi ya KMC, bao ambalo lilifungwa mnamo dakika 3 na Saido Ntibazonkiza. Kule Chamazi, Azam FC wameweza kuibuka kwa jumla ya magoli 5-1 dhidi ya Kagera Sugar. Magoli ya Azam FC yamefungwa na Gibri dakika ya 50, Kipe dakika ya 65, Feisal akiingia kambani mara mbili dakika 72 na dakika ya 79, na Idi Nado akiingia mnamo dakika 90, na kwa upande wa Kagera Sugar Mbaraka akifunga mnamo dakika ya 51. Singida Fountain Gate nao wameweza kushinda goli 2-1 dhidi ya Geita Gold. Goli limefungwa na Gianni na vile vile imefungwa na Amos kwa upande wa Singida, na upande wa Geita Gold imefungwa na Kyaluzi mnamo dakika ya 54. Namungo wameweza kutoa suluhu wakifanya comeback ya maana kwa kurudisha bao zote mbili na kuishia mchezo huo kuwa na magoli 2-2 kwa Namungo dhidi ya Tanzania Prison, huku magoli yakifungwa na Mkombozi dakika 58, dakika 84 kwa upande wa Namungo, na upande wa Tanzania Prison ikifungwa na Zabona dakika ya 33 na Benedicto dakika ya 61. EF nao wameweza kuburuzwa magoli 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji, huku Dodoma Jiji wakifunga magoli hayo kupitia kwa Mgaza dakika 7 na Zigai dakika ya 89. Mashujaa FC nao wameweza kuibuka na alama 3 kwa kufunga magoli 3-2 dhidi ya Mtibwa Sugar. Magoli ya Mashujaa yamefungwa na Lusajo dakika 3, dakika 26 na Vuai dakika ya 33, na kwa upande wa Mtibwa Sugar magoli yamefungwa na Kalihe dakika ya 15 na Madeleke akijifunga goli hilo dakika ya 55. Coastal Union na JKT Tanzania wao hawajafungana, mchezo umetamatika kwa mabao ya kuto kufungana kwa maana 0-0. Hayo ndio mtazamaji wa Mnyasa Media, ni mwana yalete moja kwa moja kwako kupitia channel yako ipendwa Mnyasa Media baada ya michezo hiyo kufanyika katika viwanja mbalimbali hapa nchini. Ukiangalia ni raundi ya 29, bado raundi moja kukamilisha ligi. Na Young Africans na yeye ni bingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, hivyo amekabidhiwa kombe lake katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.